Kistumai Hadi na hii ni Moz Public TV, na leo tunakuja Godefrey Mteule, na leo tuko naye hapa, tutakwenda kupiga naye story tu kuhusiana na kile ambacho tumekisikia kinaendelea mpaka muda huu. Ngoja tupige naye tu story kidogo, mambo mengine yatafuata. Brother,
Poa.
inakuwaje?
Mimi niko fresh, namshukuru Mungu.
Ndio. Hii ilikuwaje wewe kuachana na Bongo Flava na kwenda kwenye gospel?
Ya, hiyo ilitokea sababu tambua kwanza mwanadamu ni mtu ambaye ana mambo mengi na hauwezi ukajua patakapo kuinua.
Ndio, ndio, ndio,
Ya, kwa mimi nilikaa kwenye Bongo Flava takriban kama miaka 2 hivi. Nikakaa kwenye Bongo Flava nikakaa, lakini nikaona mambo hayaendi.
ndio,
Nilikuwa ninajitahidi kadri niwezavyo, mambo hayakuwa yanaenda. Sasa
ndio,
nikashauriwa na watu, nikashauriwa na ndugu pia, ijapokuwa ndugu walikuwa wanapenda lakini hawakuwa wanapenda kivile.
ndio, ndio,
Ila waliniachaga sababu mtoto akilia wembe mpe.
ndio,
Ukimkata atajua mwenyewe.
ndio,
Kwa hiyo nikakaa hivyo, ndugu wakanishauri, majirani, marafiki, yani jamii nzima ikanishauri.
ndio,
Nikawa sisikii, ila mwisho wa siku nikakutana na jamaa fulani hivi. Huyo jamaa alikuwa anaitwa Rabi.
ndio.
Ya, Rabi.
Biminisa.
Ya, huyo mtu bwana akanishawishi. Nikachanganya yale mashauri ya ndugu, jirani, marafiki na yeye pia. Huyo mtu akajiweka karibu na mimi sana sana. Ikafikia kipindi nikakuwa ninamgomea hata kuenda kwenye studio yake alikokuwa anafanya kazi. Ya, ila siku moja akaja nyumbani akanichukua, tukafika kwake pale kwenye studio yake anafanya kazi, tukaongea mawili matatu. Mimi nikamwambia poa, mimi nitakujibu kesho. Mimi kumwambia hivyo, jamaa akakaa. Hiyo kesho ikafika saa 2 kama asubuhi hivi, yani mida ya saa 2 asubuhi hivi, akanipigia simu akaniambia, bana vipi sasa ile issue niliyokupa? Nikamwambia poa, mimi nakuja huko. Nikaenda kule, nikaenda kumwambia bwana tuanze kazi.
Ndio,
Ila nilikuwa ninafanya kazi kwa uficho, mabosi wangu wasijue.
ndio,
Yeye akaniambia usifanye kazi kwa uficho, hauwezi ukamficha Mungu kitu.
ndio,
Kwa ujitahidi uwape mabosi zako taarifa. Kwa nikawapa mabosi zangu taarifa, nikawaambia kila kitu, wakanikubalia.
ndio,
Na ndio gisi nilivyotokaga kwenye Flavor Music.
ndio,
Ya, nikajiunga na Rabi. Kwa sasa hivi tuna kundi ambalo tumefungua ya.
ndio. Labda kundi linaitwaje hilo ambalo mmefungua na Rabi,
Ya, hilo kundi linaitwa Wateule Classic, na ndio maana umeona katika jina langu nimeweka Godefrey Mteule. Ya.
yaani uliyeteuliwa na Mungu?
Ya.
Ndio. Na kule Flavor Music alibaki nani? Maana tunasikia Fayanel naye ametoka, sasa Flavor Music imebaki ya nani?
Mimi sijui kama ninaweza nikakwambieje hapo, sababu mimi ambavyo ninajua bado wapo.
Ndio, ndio,
Ya, ijapokuwa skendo ndo hivyo, lakini sidhani, sababu Fire mwenyewe sijamuuliza vizuri, sijakaa naye chini, sijamuuliza kama Flavor inaendeleaje. Mimi mwenyewe nilikuwa ninapendelea Flavor iwepo, sababu sio eti kisa mimi kutoka Flavor ivunjike, hapana. Nilikuwa ninapendelea Flavor iwepo na ninazidi kuiombea iwepo, sababu ni kundi ambayo ilikuwa inajiamini.
ndio, ndio,
Ya, ni kwa kuimba ilikuwa inajiamini. Kwa sidhani kama wameshavurugana.
ndio.
Hey.
Na labda wakati unawaambia mabosi unatoka, walikuambia nini?
Mabosi waliniambia, yani kitu ambacho waliniambia ni waliniambia tu niende nijisikie amani, ya hawajui sehemu ambayo itakayoniendeleza mbeleni.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo wakaniambia ijapokuwa kama hapa tulikupeleka kidogo, nenda kwanza huko huko, labda unaweza ukaenda zaidi zaidi na zaidi.
ndio,
Yeye ndo alichoniambia hivyo tu.
ndio. Mpaka sasa unaongea na bosi wa Flavor Music?
Bosi mwenyewe naongea naye, ananiuliza mambo mengine, anasemaje fresh.
Ndio,
Ni kama vile tunajuliana hali.
ndio.
Ya, ila sijagusia, yani sijagusia kuhusu mambo ya Flavor.
Na hivi labda unafikiri siku moja labda kurudi kule ama ulishajutia kukua kule kwenye Flavor Music na hivi ambavyo huko kwenye Wateule Classic?
Yani kule mimi yani ambavyo niko kwenye Wateule sijajutia.
Ndio.
Na siwezi nikajutia sababu unajua ni mambo ya Mungu.
Ndio.
Ijapokuwa yote yanapitaga ni majaribu.
Ndio.
Ya, Mungu anaweza akakujaribu kwa njia hii, akakujaribu kwa njia hii.
Ndio.
Ya, lakini siwezi nikashindwa, najitahidi, yani najikaza tu, Mungu ataniwezesha.
Ndio. Na labda huku kwenye Wateule Classic mshafanya nyimbo ngapi?
Huko kwenye Wateule Classic kuna nyimbo nyingi.
Ndio.
Ya, ni takriban ya nyimbo kama 12 hivi, lakini bado hatujaposti sababu nani kiongozi wetu si ndo Rabi mwenyewe.
Ndio.
Ya, bado ametoka kidogo, kwa hiyo sisi wote ametusubirisha kidogo, kwa hiyo akifika labda ndo tunaweza tukaanza kazi.
Ndio.
Ya, ndo kama hivyo.
Ndio, hivi uliwahi kujilaumu kwamba mimi kuwa Flava Music nilikuwa nimepotea?
Ya, naweza nikasema hivyo sababu si unajua yani tunaweza tukasema kitu ambacho nilikuwa nimefanya hakikuwa kinanifanana.
Ndio. Ndio.
Ijapokuwa watu walikuwa wananisapoti, yani niseme tu ukweli, mashabiki wangu walikuwa wanapenda kuimba kwangu, lakini wakiangalia hali yangu hainipendezi kwa kazi ambayo nilikuwa ninaifanya.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa ninajutia kwa kitu ambacho nilikuwa ninakifanya.
Ndio.
Yeah.
Hizi melody za kule Flava Music na hizi za huko Wateule Classic zimekuwaje? Labda hazikupi utofauti labda za gospel na hizi za Bongo Flava?
Utofauti upo ndugu yangu, sababu hauwezi ukaimba kitu kimoja.
Ndio.
Yeah. Hauwezi ukaimba kitu kimoja ukakaa ukarudi huku ukaimba kile kile kitu kimoja.
Ndio.
Hapana. Kwa hiyo Rabi alifanya nguvu zake zote nikabadilika.
Ndio.
Ya, kwenye melody nilibadilika na kuimba nikabadilika kabisa.
Ndio. Ndio.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo.
Siku hizi unaenda kwa yani?
Hadi sasa hivi nishakuwa Mkristo, hata kanisani, yani kanisani tuna, yani hata kuhama kanisani tunahama.
Ndio.
Ya.
Na ni nini ambacho labda mchungaji anakuambia upambane nacho labda kwenye uimbaji wako?
Ya, mimi naweza nikasema katika uimbaji wangu ndugu yangu, naweza nikasema wengi wanapenda ni, yani wengi wanapenda uimbaji wangu.
Ndio. Ndio.
Kanisani kwetu wengi wanapenda uimbaji wangu.
Ndio.
Kuanzia mchungaji na waumini wote wanapenda kuimba kwangu.
Ndio.
So kwa siwezi nikasema eti hawapendi uimbaji wangu, yani wananipenda sana. Yani hata siku nikisemaga nitoke tu kidogo niende kwa mfano Kigoma, ya wanaweza wakahuzunika sana, sababu mimi ni kama yani nikitoka nitaacha pengo kubwa sana.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Na mmoja kati ya watu ambao walikuingiza kwenye Flava Music ni Firened, na unasema umuulizi kuhusu Flava Music. Na hapa nyuma tulisikia kwamba ameenda True Music. Labda una lipi la kumshauri labda kuhusiana na hilo ambalo tulilisikia kwamba anaenda True Music?
Ya, vile naweza nikasema yani kitu ambacho ninaweza nikaongea, kama alienda True Music kweli, hiyo inaweza ikawa vizuri, sababu inaweza ikawa vizuri, labda inawezekana changamoto ilitokea kwa mabosi.
Ndio.
Ya, lakini ningemuomba mimi kama mimi ningemuomba asiwaache wale watu wake nyuma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama ni kutoka atoke nao. Ya, asitake kuwaacha nyuma, sababu mimi mwenyewe siwezi nikafurahi kwa jinsi alivyoacha nyuma. Mimi mwenyewe hapa kabla kutoka Flavor nilimuombaga yeye ruhusa nikatoka, sababu yeye ndo alinikuza.
Ndio.
Ya, mpaka nikafikia kuimba, singejulikanaga mimi kama sio Fire. Kwa hiyo ningemuomba asiwaache wale watu nyuma, asitoke mwenyewe, aende nao. Ya. Na kama ni True Music aende nao tu.
Ndio.
Ya.
Na mpaka sasa hivi Fire na uko unaimba labda gospel kanisani, labda hujapata jina lolote la ubatizo labda?
Ya, jina linaweza likawa sababu mimi mwenyewe napangilia, yani na mpango wa kubatizwa.
Ndio.
Ya, kwenye Pasaka hapa naweza nikabatizwa.
Ndio. Hivi unasoma darasa la ngapi labda?
Mimi nasoma. Sasa hivi nishafika kwenye darasa la 5.
La tano.
Ya.
Na ni changamoto gani unakutana nazo sasa huku mtaani wewe na wanafunzi wenzako?
Ya, mimi nashukuru Mungu sababu wanafunzi wenzangu wote hawako, yani hawaonekanagi sana sana. Yani katika wanafunzi wote mimi ndo ninayetembeaga sana.
Ndio.
So unajua hali yetu hii haitakiwi kutembea sana.
Ndio.
Ya, kwa wenyewe hawatembeagi sana kivile, labda nimbahatishe sehemu, vipi poa, mnaendeleaje, fresh kama hivyo ya.
Okay, na tunasikia kwamba una ratiba ya kuoa, hii ni kweli?
Ratiba ya kuoa ni ya kila mwanadamu.
Ndio.
Yani ya kila mwanaume tuseme hivyo, na
Ndio. Ndio.
inawezekana sababu katika ukubwa nishafikia katika ukubwa ambako ninaweza nikajiamulia nikaoa.
Ndio. Ndio.
Ya, lakini bado nipo kabisa, nipo kwanza.
Ndio.
Hey.
Andrew alioa, hili na wenyewe unalizungumziaje? Maana yeye ameoa, wewe hautaki kuoa kwa nini?
Yeye anaweza akaoa sawa, ijapokuwa yeye alioa, sio mimi na lazimu nioe.
Ndio.
Au yani hawezi akajua mipango ambayo ninayo.
Ndio.
Kwa mipango yangu ikikaa sawa, yani nikikaa sawa kabisa ninaweza nikaoa.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Ni kipi ambacho labda unacho cha kuwashauri sasa vijana ambao labda wanaendelea na Bongo Flava kama wewe mtumishi na umesema mteule kama ulivyojibatiza hilo jina, ni lipi una washauri vijana ili waendelee kumtumikia Mungu?
Yeah. Kweli mimi ninaweza nikawaambia kitu kimoja, ukiamua kumtumikia Mungu, mtumikie Mungu. Na ukiamua kufanya kazi ya kibongo, fanya kazi.
Ndio.
Wanakwambia utavuna ulichopanda. Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo, mimi siwezi nikamlazimu mtu, hapana, njoo kwenye gospel, njoo mtumikie Mungu. Ni moyo wako mwenyewe uamue utakavyofanya. Ijapokuwa zote ni kazi sawa, zote ni kazi, tunafanya kazi.
Ndio.
Lakini angalia pa kuenda kabla ya siku ya mwisho.
Ndio.
Ya, kwa hiyo ndio hivyo ninaweza nikawashauri ndugu zangu, siwezi nikakulazimu, ila utavuna ulichopanda.
Ndio.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Okay, na labda unaweza ukawaimbia kidogo tu wale ambao walikuwa wajui kama uko kwenye gospel, ka nyimbo kadogo tu ka gospel ili waendelee kufurahi, labda hata kale ambapo unafanya kanisani au kale ambacho mshafanya na Rabi Minister.
Ya, poa, inaweza ikawa ni vizuri. Kanaimba hivi kadogo tu. Sikia nikwambie mambo yaliyonikuta kipindi hicho cha zamani, niliitwa zoba la kwambie, niliyekuwa simjui Mungu, walinishauri jirani na ndugu, sikusikia. Yaani kwa ndo kama hivyo, ambaye ana masikio ya kuelewa ataelewa na wimbo soon hivyo unakuja.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wausubiri tu kwa hamu na uhakika utapostiwa, yani miezi hii ijayo hapa utapostiwa wimbo huu.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Labda upande ule wa Rabi Minister ile unasemaje labda kuhusu?
Mimi nikwambie kitu kimoja, siwezi nikakuficha sababu najua maisha. Sisi kwa kusema, yani kwa kusema manager hatuna ambaye anatushika mkono.
Ndio.
Sisi tunatafuta ambaye atatushika mkono ili tuendeleze kazi yetu. Ya, sababu tunajiamini, ijapokuwa nani Rabi alikuwa anafanya kazi pale kwa Spy. Ya Spy ni muelewa sana, alikuwa anatupatia siku ya kwenda kurekodi nyimbo zetu ya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kazi Jumapili na tukaona mambo ya kubanwa sana haiwezi yakawa mambo mazuri. Kwa hiyo hivyo tunatafuta mtu ambaye atatushika mkono, tule naye mkataba kabisa, atufungulie kila kitu, tuwe tuna rekodi ya, tuwe tuna rekodi, yani ijapokuwa hata kushuti tunaweza tukajihangaikia, lakini kurekodi kwanza, sababu producer tunaye.
Ndio. Ndio.
Hatuwezi tukahangaika tumtafute producer nani, hapana.
Ndio.
Producer tunaye. Kwa tulikuwa tunaomba mtu atushike kwanza mkono.
Ndio.
Akitushika mkono hapo inaweza ikawa ni vizuri, kazi yetu inaweza ikaendelea.
Ndio.
Lakini tunamuomba Mungu atuletee huyo mtu tufanye naye kazi.
Ndio. Watu wengi wanafanya gospel hapa hivi, unawafahamu wangapi labda?
Watu ambao wanafanya gospel ni wengi.
Ndio.
Ya, kama ninavyoelewa kuna Serious, LJ, ya ndo kundi ambazo mimi ninazozielewa, na AM, AM Gospel Music ndo zipo.
Ndio. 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 Ndio.
Ya.
Na labda kwa kazi yao ile ya Injili kupitia nyimbo, una lipi la kuwapa moyo labda?
Bwana, kwanza mimi ni kitu ambacho hawajui, nawapendaga sana.
Ndio.
Ya, hata nilivyokuwa Bongo Flava nilikuwa ninakutana nao sana, lakini roho yani Unajua moyo huu bana una mambo mengi.
Ndio. Ndio.
Ya, ijapokuwa nilikuwa sijawa na ile hamu ya kutoka, lakini kuna kitu kilikuwa kinaniambia ndani, ya, wewe uende kwenye gospel ufanye kazi, ukienda huku utakuwa ni wa ajabu sana. Akili nayo ikapiga, ikawaza. Ijapokuwa ndio hivyo, Mungu akasaidia, nikatoka huku kwenye flavor, nikama kwenye gospel. Kwa hiyo sasa hivi nawaangalia, nawaombea Mungu wajikaze, sababu ipo siku nitafanya nao ngoma, yani wote ambao niliwataja hapa nitafanya nao ngoma.
Ndio. Yeah, basi neno la mwisho tu kwa mashabiki zako kwa kumalizia interview yetu hii.
Ya, mimi naweza nikasema kitu kimoja, mashabiki zangu bana, mimi nawatakia, yani nataka sana mzidi kunifuatilia, sio ya kwamba nimetoka Bongo Flava ndo msikose kunifuatilia.
Ndio.
Nawaomba sana, yani niko chini ya miguu yenu.
Ndio.
Mnajua nyie, bila nyie mimi siwezi nikafanya kazi.
Ndio.
Yeah, na nyie hamwezi mkasikia kitu kutoka kwangu kama mimi sifanyi kazi.
Ndio.
Kwa hiyo nawaomba mzidi kunifuatilia. Yeah, mzidi kunifuatilia katika kazi ambayo nitakayoifanya. Hivi soon tu hapa nitaposti nyimbo mtaziona. Yeah, kwa hiyo nawaomba sana mzidi kunifuatilia.
Ndio. Okay, niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumeladi na hii ni Moz Public TV. Asante na usisahau kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube tunapatikana kama Moz Public TV. Asante, bye bye.